Wanielewe ninachozungumza. Ile tuzo ilikuwa ni ya stand up comedian, kwa sababu kama walikuwa wanatuthamini na sisi wangetuthamini pale. Msanii ambaye nimemshiba, nimemuona anaweza akatoa msaada kwangu ni Diamond, na ndio maana nikasema bwana mdogo Diamond, kama ikiwezekana nitafutie hata ka usafiri, no problem.
Lakini pia naamini kwa moyo wa Diamond kukupa gari wewe ni kitu cha kawaida sana kama mtu ambaye umepambania tasnia nzima ya uchekeshaji.
Utafariki wewe, mi utaniacha hapa hapa. Bebe nango. Oh bebe. Yaani mimi nifariki dunia, wewe ule ubwabwa. Sasa utafariki wewe dunia, mimi ndo nitakula ubwabwa na nyama. Mimi sina njaa. Ukisema Kingwendu eti anaomba gari, ana njaa. Kuomba gari sio kwa na njaa. Wajinga wajinga wanaandika andika huko Kingwendu ana njaa. Ana njaa marehemu babu yako zamani, sio mimi. Mimi niko vizuri. Mwewe, mimi sina njaa. Platina mwanangu, Platina mdogo wangu, Platina mjomba wangu, Platina wakati wote. Jamani, Mama Samia, tumpe maua yake kwa kweli, Mama Samia hii tumpe maua yake.
Subscribe Miujiza TV.
Wakubwa wakisema mimi ni nani mpaka nipinge, kwa maana dunia ndio hivyo ambavyo inataka, kirumba ndio kodi ya ushindi. Mimi naitwa Biba Praise, asante kwa kito, lakini mashavi ya nguvu kwa kwamba tayari umesha subscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Miujiza TV YouTube, TikTok, Facebook at Miujiza TV, lakini pia mashavi ya nguvu kupitia Kweli Clinic and Nutrition, lakini bila kuwasahau ndugu zangu hawa Mabazon Tanzania, ubora wa kuaminika zaidi, lakini bila kuwasahau Mozak Bando kwa huduma zote za internet. Waguse tu kupitia namba ambazo ziko hapo chini. Niko na Icon mwenyewe mzee wetu Kingwendu mheshimiwa, lakini pia na comedian. Mambo ni mengi, story ni nyingi, atazungumza namna ambavyo tunabandua kupitia social click ya Miujiza TV. Anko Shimago,
Marhaba, mambo zaidi.
salama kabisa, uko poa?
Bwana niko fresh, karibu sana.
Asante. Mambo ni mengi, unanawili, afya safi, familia, lakini pia nini ambacho hatukijui kiko nyuma yako?
Kuna wili na maisha ni safi kwa sababu ni furaha ya maisha. Ukifurahia maisha basi unanawili. Unaona bwana, hata kama una pesa lakini ukifurahia maisha yako ukiwa happy lazima unawili na maisha yanaenda sawa.
Kuna watu waamini kujipa raha wenyewe. Unawashaurije?
Kujipa raha mwenyewe ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukapewa na mtu raha duniani na nini, inategemea, lakini kujipa raha duniani kama una uwezo lazima ujipe raha mwenyewe duniani. La ujipe mwenyewe chochote kile ulicho nacho lazima naweza mwenyewe.
Chemistry yako kuwa na Bambo kwenye kazi ambazo umezifanya, lakini mkasema mbona kama haitoshi, ngoja tumsemee mama kidogo, mkafanya dude limeenda mjini. Mapokeo mtaani amekuwaje, lakini pia mlifikiria nini kufanya kazi kama hile?
Matokeo mitaani iko vizuri na ngoma imekubalika, iko sawa. Na vile vile tumefikiria kwamba sisi kama ni wasanii tunaweza tukafanya kampeni na mama. Wakamsikiliza mama nini anachoongea na mambo yanaenda vipi, unaona bwana. Kwa hiyo tumefikiria kwamba hapa tupige nyimbo hii hapa, tupige featuring kwa sababu tujipange na kampeni ya mama yetu Samia Suluhu.
Kwa hiyo tutegemee uchaguzi wa mwaka huu, tutegemee tutakuona pia ukiwa ukifanya kuonyesha jitihada kwa ajili ya kumpambania mama.
Yes, lazima tuoneshe jitihada hizo za kumpambania mama kwenye PA na ni masuala ya kampeni. Unaona, unajua sisi wasanii tukiwa na mama karibu inapendeza sana, mama naye alisikia raha duniani. Unaona bwana, tunapompigia kampeni mama yetu na nini inakuwa raha duniani. Ndio maana tukatengeneza nyimbo na Bambo.
Okay.
Licha nyimbo na Bambo, pia Bambo ameimba tena ya kwake peke yake na mimi pia nimeimba tena ya kwangu peke yangu.
Safi sana.
Unaacha na ile featuring tuliopiga moja. Mimi na ya kwangu tayari nishaingia studio na nimeshaimba. Nasubiria tu kwamba nani ipeleke. Ianze kupigwa pigwa kule la duniani.
Kwa sasa hivi pengine tutegemee umeingia official kwenye, sababu nakumbuka at that time ulikuwa unafanya unaimba lakini pia unafanya na comedy. Kwa kipindi hiki tutegemee utataka kuingia official kwenye mziki au labda ni hili tu kwa ajili ya kuweka attention kwa mashabiki zako?
Mimi ni mwimbaji. Unaona bwana, kama ni mwimbaji anatambulika mwimbaji long time, kuja na mapepe, marage, mboga, matunda na nini na kadhalika, naona bwana. Kwa hiyo kama ni mwimbaji nimejisikia kwamba lazima niimbe nyimbo kumwimbia mama. Naona bwana, kuna nyimbo namuimbia mama na kuna nyimbo ya kampeni zaidi kwamba mama tumchague. Unaona bwana, kwa hiyo kuimba nyimbo ya mama featuring na Bambo, unajua kwamba mimi na Bambo ni waimbaji.
Okay.
Hata Bambo aliimba kitambi kinamsumbua, mimi nikaimba mapepe na yote imesumbua Tanzania.
Okay.
Kwa sisi waimbaji. Kwa hiyo mbali sisi tumefikiria tuimbe nyimbo sasa kumsifu mama yetu kwa kazi njema anazozifanya, kwa kazi nzuri, miradi yote ameimaliza fresh, miundombinu anaenda naye vizuri. Kwa tukaona tuimbe kupitia nyimbo zetu tumsifie mama.
Sisi sote mimi na Bwana Bambo unapotuona tumerudi CCM, tuko CCM long time.
Kuna wakati ulikuwa unagombea chama pinzani.
Ndio maana nikakwambia sasa kweli nimeshatoka, nimetoka niko CCM sasa hivi muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee pia utatangaza nia?
Kutangaza nia sio kweli kwa sababu nataka nifanye shughuli zangu za kisanaa, ila kama itatokea labda watu watanitunuku, washabiki, bwana Kingwendu gombea bwana jimbo fulani na nini, washabiki na wasikiliza na wananchi wenyewe, bwana Kingwendu agombea na nini, sawa, watasikiliza na chama changu kinasemaje, kinaweza nikafanya hivyo.
Tumeona hivi karibuni kuna baadhi ya uanzishaji wa matamasha mbalimbali, lakini pia na majukwaa kama platform kupitia TSA, kwa maana Tanzania Comedian Awards iliweza kufanyika hapa hapa mjini, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni title contender kwenye tuzo hizo. Wakati wa uanzishaji wa tuzo hizo wewe ulizipokeaje? Lakini baada ya matokeo kuonekana kwamba wamependelewa sana vijana wa platform ya Cheka 2, ulijisikiaje wewe kama icon, jinsi ambavyo umepambania game ya comedy kufika mpaka sasa hivi? Lakini au upande wa tuzo ni kama vile walisema hebu nyie kaeni pembeni hapo dili na hao vijana.
Unajua hii tunzo mwanzoni kabisa ilipoanza tukaona hii tunzo itakuwa inatunufaisha wasanii wote wa komediani wale wa zamani na wa sasa, lakini baadaye baada ya kuonaona namna gani vipi, naona hii tunzo kumbe imepangwa. Unaona kwamba hii tunzo tumpe fulani na fulani na fulani, na sio kweli tunzo inavyotakiwa kufanywa sio hivyo. Unaona bwana, inatakiwa kama ni tunzo basi ipangwe kabisa kwamba tunzo hiyo watapewa makomediani aidha wote, lakini wao wakatudanganya kwamba hii comedian Tanzania comedian nitapata tunzo ya aina fulani na hivi na hivi na hivi na hivi. Tukasema yes, inaenda sawa, itakuwa ni vyema itukomboe na sisi katika baadhi ya maisha na mambo madogo madogo. Unaona bwana, kwa sababu tunzo kupewa pesa ni tunzo kweli, hizo ni tunzo za kisasa, unapewa hela ujikimu na maisha, ndio tunzo inapotakiwa. So unapewa tu dude dude lile, si kopo tu, si kikombe, si na nini, unakifanyia nini eh? Hata watoto wako walikuwa na kumbukumbu akumbuka, lakini kumbukumbu kwamba baba kapata tunzo milioni 30. Je, milioni 30 baba kaifanyia nini ile tunzo? Unaona bwana, watoto watauliza. Ndio inavyotakiwa tunzo za vile, lakini tuzo zile sasa, kumbe wenzetu wale wameandalia vijana wale. Unaona bwana, tunzo ilikuwa sio ya kwetu sisi. Unaona, wameandalia wale vijana tunzo, lakini wakaitangaza ni tunzo ya Tanzania Comedian. Ile sio tunzo ya Tanzania Comedian, ile ni tunzo ya stand up comedian. Unaona, lazima wanielewe ninachozungumza. Ile tunzo ilikuwa ni ya stand up comedian, kwa sababu kama walikuwa wanatuthamini na sisi, wangetuthamini pale awali, pale mwanzo kabisa, wakati wanachukua watoto wanapeleka Dodoma siku 4 siku 6 siku ngapi, wanakaa Dodoma, na kila siku walikuwa wanalipwa nani 600,000 700,000 700,000. Kila siku walikuwa wanalipwa 700,000, wanapelekwa Dodoma. Kama ni kweli na sisi tungekuwemo kwenye ile tunzo, basi na sisi tungepigiwa simu, tungeitwa, jamani, bwana Kingwendu, mzee Muhogo Mchongo, si mzee Ndabambo, si nani, mzee Jangala na nani, jamani, tumepata nafasi ya kwenda Dodoma kidogo na nini bwana. Lakini Dodoma wachukua vijana wao wale wale vijana ambao kwa nao wakapelekwa Dodoma, wakaenjoy, wakala bata, vijana wadogo tu na nini bwana, waja hawana wake wala hawajaoa na nini, wanachezea pesa nini fresh, akiwa watu wazima, sisi tupo long time, tuko kwenye game lakini wametutema. Naona bwana. Sometimes hata Baba Levo aliongea hili swala bwana, hii tunzo inaonekana magumashi kweli. Baba Levo aliongea ukweli pale mwanzo awali kabisa, lakini akaonekana Baba Levo labda anachonga sana nini, kumbe ni yale yale yametokea.
Hivi Kingwendu na hauna usafiri?
Usafiri kwa kweli ni sina. Kipindi cha nyuma kidogo ndio nilikuwa na usafiri, lakini ndio hivyo tena, mambo ya kampeni yangu haya yamenifilisi filisi, usafiri sina mpaka sasa hivi. Kampeni zile za mwaka 2015 2020, naona bwana.
Okay.
Kwa hiyo kampeni maji nimeyavulia nguo, nimeoga mimi mwenyewe. Habari ndio ilikuwa sina hata usafiri sasa hivi. Naona bwana, nipo tu kama Kingwendu, lakini nang'ang'ana, sometimes nitapata tu, sina shida. Nitapata tu. Kama
Kuna wasanii wakubwa ambao wanamiliki magari ya kifahari. Napomzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, tunaona baadhi ya Rolls Royce, lakini pia Escalade na magari mengineyo anamiliki. Lakini pia nimeweza kuona interview yako kupitia kituo cha Wasafi, umeweza kumuomba Nasibu aweze kukusaidia kupata usafiri. Na moyo wa Nasibu umekuwa ni moja kati ya watu ambao wana support sana ma icon kulingana na namna ambavyo wameweza kufanya. Kupitia platform hii ya Miujiza TV, natamani uzungumze na Diamond namna gani ambavyo anaweza kushika mkono ili kuweza Pata kile kitu ambacho ni hitaji la moyo wako, hasa kwenye engo nzima ya usafiri.
Kweli kuna vijana wengi wana usafiri wao sina nini, matajiri wana hela, kuna wasanii wengi wapo na nini, lakini mimi kama msanii ambaye nimemshiba, nimemuona anaweza akatoa msaada kwangu ni Diamond. Na ndio maana nikasema bwana mdogo Diamond, kama ikiwezekana ni nitafutie hata ka usafiri, no problem. Naona wewe hana ubaya wote. Naona bwana. Kwa hiyo mimi nimeegemea kwa bwana mdogo sababu najua kabisa bwana mdogo akiwa yuko vizuri, safi, zile pilika pilika zikishapungua, na imani ataniita. Ataniita, bwana mzee wangu njoo, 1 2 3, kile ulichokiomba hichi hapa. Na imani.
Unaona Diamond kaupeleka wapi mziki wa Tanzania mpaka kwa sasa hivi, kuangalia jinsi ambavyo mziki ulivyokuwa, lakini pia uwepo wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi soko la Tanzania, unaona wapi wewe kama icon, kwa maana umeishi miaka kadhaa hapo nyuma, umeona namna ambavyo mziki wetu ulivyokuwa na sasa hivi kwenye engo ya Wasafi wanavyofanya, unamzungumzia Diamond kwenye engo hii?
Kwanza kwenye mziki wa Tanzania bwana mkubwa ameupatia vizuri na umeuteka. Ana soko kubwa sana Tanzania, na sio Tanzania, East Africa nadhani ana soko kubwa kwa sababu yeye ndo ameanzisha zile collab zile za kupiga na watu wa nje, yani mataifa mengine. Yeye ndo ameanzisha ile, na mtu wa namna hiyo, msanii mkubwa yeye akianzisha vitu kama hivyo, unajua huyo muogope sana, yuko vizuri kweli kweli.
Mimi naamini Diamond anakusikiliza sasa hivi, lakini pia naamini kwa moyo wa Diamond kukupa gari wewe ni kitu cha kawaida sana kama mtu ambaye umepambania tasnia nzima ya uchekeshaji. Kwa kweli pengine labda kupitia Miujiza TV ukipewa gari na Diamond, kuna vitu gani ambavyo utatamani kuzungumza? Hii tuna assume tu, kwa maana Diamond kila kitu kinawezekana. Si binadamu, lakini pia naye ni binadamu ambaye anaweza akafanya jambo hilo.
Kikubwa tu ni kumshukuru Mungu, yani ni kumshukuru bwana mdogo kwa kunisaidia hiyo gari na nini, nitamshukuru sana. Na ninapolala ninapoamka lazima nimshukuru sana kwa sababu amenifanyia kitu kikubwa sana na ameniheshimisha, kwa sababu ukiwa na usafiri msanii mkubwa kama hivi atakuwa ameniheshimisha, ameniweka kwenye heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi sisahau kumshukuru na sitachoka kumshukuru kwa kila siku ya Mungu. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka wa afya na kila kitu.
Okay.
Yes, yeah. Kikubwa ni hicho tu, ni kumshukuru.
Lakini natamani umalizie kwa yale maneno yako yale ya mwisho ambapo unazungumza ukiwa kwenye platform unachekesha chekesha na nini na mambo kama hayo. Yale maneno yako heno heno ni nini?
Ili waamini kwamba niko hai. Maana wengi walikuwa wanasema Kingwendu kafariki dunia, Kingwendu hayupo duniani, una wazimu. We, mimi niko fiti kali kiti, niko tele BSK seble na comprendre, mzalamu halisi sketi na blouse. Habari ndo hiyo. Ukiniombea kufa duniani, utafariki wewe, mi utaniacha hapa hapa. Bebe nango. Oh bebe. Yaani mimi nifariki dunia wewe ule ubwabwa. Sasa utafariki wewe dunia, mimi ndo nitakula ubwabwa na nyama ya ng'ombe na nyama ya kuku wa kienyeji. Sio kuku hao waliokosa baba na mama, kuku yatima. Mimi nakula kuku wa kienyeji kwa raha zangu. Nikwambie hivyo. Niko freshi. Na cha mwisho ninachokwambia mtazamaji mwenzangu, eti mtazamaji wangu, mimi sina njaa. Ukisema Kingwendu eti anaomba gari, ana njaa. Kuomba gari sio kwa na njaa. Wajinga wajinga wanaandika andika huko, Kingwendu ana njaa. Ana njaa marehemu babu yako zamani, sio mimi. Mimi niko vizuri. Mwewe, mimi sina njaa. Platinum mwanangu, Platinum mdogo wangu, Platinum mjomba wangu, Platinum wakati wote. Tunakutana kutana sana tena kwa viongozi wakubwa, waziri mkuu ndani ya Ruangwa hapo. Tumekimbia wote mbio za marathon kama kawaida kwa raha zetu, kilomita 5. Alafu utaniambia nini na Platinum? Platinum mwanangu. Hello, hello, I love you bwana mdogo. Ila kwa kweli bebe nango. Nimekumisu. Habari zinapatikana kwenye YouTube yangu. Ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Kingwendu OG TV, no problem. Usisahau kusubscribe. Sasa nimeongea Kiingereza, usisahau kusubscribe.
Hebu rudia continue.
Kingwendu OG TV. Bwana, every day unapata vitu na upload kila every day unapata la duniani. Kingwendu OG TV utaniona pale. Basi ingia pale, like na nini, usikose kucomment mwanangu Kingwendu. Ila kwa kweli bebe nangu asante, habari ndio hiyo.
Bana, mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba asante kwa kwamba tayari umesha subscribe na kuwa na familia bora Miujiza TV, lakini pia usahau kumsupport ndugu yetu Kingwendu OG TV kupitia pale ukurasa wa YouTube.
Subscribe Miujiza.